Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Hussein Machozi wamemshambulia sana baada ya kuonekana kama anaonesha matamanio fulani hivi kwa Zari the Boss Lady, jinsi ambavyo Zari ameumbika.
Kwamba ni mzuri.
Jana Juma Lokole bwana aliweza kuposti picha ambayo inamuonesha Zari. By the way, ile picha pia aliposti Zari na sisi tukaweza kuwaletea wana Together. Sasa Juma Lokole akaja kuchukua ile picha ambayo Zari alikuwa amevaa kijisketi fulani hivi inaonyesha mapaja na nini, unajua zile
Yep. Ka short skirt.
ka short skirt, yani kasketi kafupi.
Okay.
Juma Lokole akaja akasema, ah! Bwana Mungu fundi. Mtoto sijui aliumbwa juma ngapi huyu?
Mungu mtaalamu. Watu wanaulizana.
Watu wakasema kwamba Jumapili siku ya mapumziko, wengine Jumatatu bwana huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza, sijui nini nini nini.
Okay.
Unajua zile. So watu wanaonekana wanafurahia sana lile umbo la Zari. Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba ni umbo la kwenye simu, la kwenye picha.
Okay. Live anakuwa sio yeye.
Live anakuwa sio yeye.
Okay.
Kwa sababu alikuja hapa Tanzania watu wakasema kwamba amekuwa mnene bonge sijui nini kama Shaboko sijui nini, unajua zile.
Hadi mama Dangote asema umenenepa.
Umenenepa.
Sema mama sasa unajua lockdown mama.
Lakini kwa sasa hivi amekonda, na ndio maana hata Diamond pia ameamua kutulia pale.
Diamond hajatulia kiivo, ila tu kaenda South kwenye kuandaa albamu. Diamond kimwambia unasikia umeenda kwa Zari, sema mimi si niliwaga nenda kwenye albamu. Mbona mnanipakizia vitu vingine ambavyo mimi sivifanyi kabisa. Mimi niliaga kwenda kwenye albamu na wale pale kwa Zari nilienda kwa sababu kuna watoto wangu. Kwa hiyo nyewe mnaosema kwamba nimerudiana na mmetoa wapi hizi taarifa?
Mmetoa wapi hizo taarifa?
Mimi niliaga ni mara mwisho airport nisemaje? Nenda kwa maandalizi ya albamu yangu. Sasa na hayo ya Zari yametokea wapi?
Sasa Hussein Machozi hapa bwana ameposti picha ya Zari na wamemtukana sana. Wamemtolea matusi, watu wengine wanamwambia kwamba umeolewa na mzungu, unashindwa kumposti mzungu wako, unaanza kumposti Zari.
Okay.
Unaanza kuposti wake za watu. Hussein Machozi akauliza, huyu kwani ni mke wa nani?
Kwani Mondi kwani Zari ameolewa?
Kwani Zari ameolewa?
Kwa maana yake huenda anaweza akarusha vesi zake mpaka akakubaliwa.
Yeah, kwa sababu Hussein Machozi anaamini yule sio mke wa mtu.
Kwa hiyo hapo maana yake usikashangaa tena Mondi akaingia mgogoro na Hussein Machozi kwa sababu nitakuwa afanye juu chini kumchukua huyu mtoto Zari the Boss Lady kabla hajachukuliwa na Hussein. Shangaa mtu ana DM nini hapo.
Mambo yanabadilika.
Unajua mastaa nasikiaga wanaangaliaga okay, mtu ale DM yuko verified au ana followers wengi. Kwa hiyo wakiangalia hivyo akasema verified, akasema huyu ni kama ni mkubwa, ngoja nimwangalie, ngoja nifuatilie.
Nani huyu? Nani huyu?
Kwa hiyo sema okay, unaangalia picha zake, okay, anaonekana mtu Italy wa mara wapi China. Anasema huyu mshikaji huyu anaonekana mtu mkubwa sana huyu. Ngoja nimcheki kwanza tuyajenge. Ulikuwa unasemaje? Mbona umeni DM?
Huyu hapa anasema kwamba wewe muda ushapita, unataka kurudi mjini kwa staili hii ya kumposti Mama T. Hey. Hussein Machozi hapa akaja akaandika kwamba Mama T kaumbika bwana, mimi nampenda. Mwenyezi Mungu kajua, Mwenyezi Mungu anajua kuumba jamani. Mwe akaweka emoji za malavu.
Anapenda.
Ametupa kabusu.
Angemtag sasa Zari akaja akaona ya sasa usiogope, wewe ni mwanaume.
Angemtagi. Shamsa Ford anasema kwamba bwana siku moja alikuwa kwenye duka lake anauza madera yake.
Yep.
Ghafla bwana akaja mwanaume fulani hivi. Akafika akaanza kuchagua pale madera huko anamtazama sana Auntie Shamsa Ford.
Shams Ford.
Anamwangalia alafu anaendelea kuchagua madera. Akachagua madera kama ya 800,000 hivi.
Okay.
Alafu yale madera bwana akaenda akayaweka kwenye gari. Akaenda akawa pale kwenye gari anabonyeza bonyeza simu huku anageuka geuka nyuma anamwangalia kwa kumuibia ibia.
Anamwangalia.
Baadaye akawasha gari akaondoka. Amekaa huko kama masaa matatu akarudi tena pale kwenye duka.
Okay.
Akamuita akamwambia, dada samani bwana, haya madera bwana nimeyanunua lakini sina wa kumpa.
Sawa sawa.
Lengo langu mimi ilikuwa tu ni kuangalia wewe yani.
Na kashalipia madera.
Haya madera wewe tafuta mdogo wako, mama yako, shangazi yako, mpe.
Mpe.
Bure. Mimi lengo langu hiyo 800,000 ni gharama ya kukutazama wewe.
Okay. Da. Hapo ni hatari. Ni hatari.
Na nikasema shamba, na sasa mimi nikaanza kujiuliza, hawa star bongo hawa kweli hawa?
Watu sometimes wanatuchomekea.
Yani hiyo story inawezekana ikawa ni ya kweli.
Okay.
Lakini pia sifuri pale labda ziliongezeka, labda ilikuwa hata dera laki.
Ila 800,000 kawaida.
Yeye akasema
Watu kabisa hadi anakuja na ndinga. Hata milioni.
Sasa mimi nikaanza kusema, oh, Kweli Shamsa Ford alimwache bibi kweli akaenda hata basi namba yako.
Anachagua. Si ndio hapo sasa hapo yani hata namba yako ya simu kwa sababu kama 800,000 tu.
Jamani usiogope.
Sasa unaogopa nini?
Ungeniambia tu.
Kwa maana
Tupige na picha.
kwa sababu 800,000 unaweza kuwaza mshikaji afu amepaki pale mkoko, anatembelea amekaa. Alafu jamaa afu anatoa 800,000 tu za ofa, ana shilingi ngapi?
Bure.
Alafu unajua
Kwamba kampe mama, dada, shangazi, bibi, mjomba.
Unaweza kujiuliza je, ana shilingi ngapi kwenye account?
Mjomba hamna, mjomba ambaye madera.
Mjomba wa kike. Umeona, kwa maana yake inawezekana ni ile, lakini kwa kumwacha kwamba nenda huwa ni ngumu. Huwa ni ngumu sana. Inabidi akamwambia okay.
Kwa tumwasiliana tulibaki.
Tulibaki mpaka sivyoenda walifanya tukio, ndio hivyo tu. Washavunja hata amri ya saba hivyo, maisha yakaendelea kama kawaida. Kama mtu akapita hivi. Kwa hiyo enda na Hussein pia amevutiwa na Zari the Boss Lady.
Amevutiwa na Zari.
Kwa hiyo angemtagi
Lakini anaogopa kutagi.
one Zari za
Labda nitashushua kama kichambo.
lazima muogope kwanza. Kama kwambia wewe, hebu futa picha yangu mara moja. Mwambia futa picha mara, nafuta picha yangu mara moja na sitaki nione tena.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba unataka kufufukia huku tena brother. Eti unataka kufufukia huku. Hussein Machozi akasema huko huko yani. Huyu mwingine akasema kwamba shida kuolewa na wamama wa kizungu, hujawahi hata kuposti mke wako na kumsifia, ila unaona kawaida kuposti wake za watu. Da, Hussein Machozi akaja akamwambia huyu, kwani huyu ni mke wa nani? Huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba get a life brother, acha kutaka defense, do what you think is right. Hussein Machozi akasema basi hii kwangu ndo right. Sasa kama sio kwako right, ungepiga kimya tu.
Okay.
Mwingine anasema kwamba kwani bi mkubwa anasemaje Hussein Machozi? Mbona kama unamng'ang'ania sana Zari?
Mpenzi wake. Au wameshaachana.
Akasema kwamba fanya mapinduzi jamani. Hussein Machozi ataweza?
Okay. Hapa amchukue Zari the Boss Lady. Wataweza gharama? Unajua Zari pia nasikia, si unajua walisema kwamba walishindana na King Bae wake kwa sababu ya matumizi. Walipokaa mezani akamwambia mimi napenda maisha ya hivi, napenda maisha luxury sana. Napenda mimi kwa mwezi nitumie milioni 200, 600, utaweza? Sasa Hussein Machozi akakimbia akasema hapana. Hapana, umetumwa na jini. Kwa hiyo inabidi unapoenda kwa Zari umeenda umejiandaa kwa kila kitu kwamba kama hata kama atasema kwamba mimi matumizi yangu kwa wiki ni milioni 20 au milioni 30, nitaweza kutoa hizo gharama.
Fresh.
Lakini ukienda tu kwamba kishikaji kama mimi hapa hivi siwezi, mwacha aende.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.